Hard Talk with Mwasha. We talk it hard, really hard.
Wale watu ndio maana hapa mjini kuna mtu wa kweli na mtu feki. Sio kila mtoto wa kike Dar es Salaam hapa, Moshi, wapi, si Tanga anaendesha gari ni watu wengine majini. Nikaona maandishi matatu katika ile karatasi ile, maandishi matatu, Yesu atosha tu. Ile karatasi kafutika. Ilipofutika, ukisoma kile kitabu kuna sura fulani ukishafungua ukisoma fedha inashuka tu.
Welcome to Hard Talk. Najua unakipenda sana hichi kipindi na mimi ninakupenda kwa sababu unakipenda na kinakusaidia. Siku ya leo niko na Dr. Apostle Dr. Peter Rashid Abubakar. Nimekuwa naye katika series kama 3-4 na siku ya leo tunakwenda kuhitimisha historia yetu na mambo I'm sure atakuwa ni mazuri kabisa. Hebu tunywe maji alafu tukirudi ninaendelea na Apostle. God bless you. Hard Talk with Mwasha. We talk it hard, really hard. Welcome back. I'm with my brother from another mother. Anaitwa Apostle Peter Rashid Abubakar. Nimepatia? Nimeenda vizuri eh?
Yeah.
It is.
But I'm Apostle Dr. Peter.
Apostle.
Yeah, so that's, don't forget that I'm doctor. I'm doctor, yeah.
Apostle Dr.
Peter Rashidi Abubakar.
Peter.
Yeah, so that's my name.
Na yote unayataka, majina yote unayahitaji.
Sina nataka naomba.
Mambo yako vipi?
Tunamshukuru Mungu salama.
Tumeendelea kupiga story na kupiga story na kupiga story na sasa hivi nihitimishe kwa sababu niliwaahidi watu kwamba lazima hii historia yetu kidogo tufike kwenye hitimisho.
Naam.
Yeah, kwa hiyo karibu tena, na katika yale mambo tulikuwa tunaongea, mimi leo hii ninajisikia zaidi kuongelea pesa. Unajua kaka Rashid, kuna watu hawafanyi kazi, hatuwaoni wakienda makazini, hatuwaoni wakifanya biashara, maduka yao Kariakoo tukitafuta hatuyaoni, lakini wana magari, wana majumba, wana mapetrol station ambayo hatuyajui, wana push mandinga makali na maisha yao ni mazuri kabisa.
Petrol station.
Hizi fedha zinapatikana wapi? Wanafanya nini? Au kuna biashara wanafanya nje au wamewekeza huko nje ya nchi? Hebu naomba unisaidie kaka, hiyo kazi sielewi mwenyewe, hizi hela nazitaka unajua.
Yeah, kwanza ni kushukuru sana Prophetess Lilian Mwasha.
Asante.
Swali lako lina akili sana na sijapata fursa ya mtu kupata akili ya kuuliza swali kama hili, lakini umejaliwa.
Amen. Nashukuru Mungu.
Niseme tu kwamba kwa sababu wanatufuatilia watazamaji wetu na wanajua kiasi fulani historia yangu, ni kwamba nilifikia wakati wa kusoma. Kuna elimu kabisa unasomeshwa jinsi, kuna vitabu vya kusoma fedha inashuka.
Eh?
Na
Taratibu dokta, taratibu sana. Hivi vitabu vipo mpaka leo au ni vitabu vya enzi zile? Vinafanyika mpaka leo?
Si mpaka leo, mpaka kesho. Kwa sababu tuna dunia inaendelea na maisha yanaendelea. Kwa vitu vinafanyika mpaka kesho, although sijajua kwa sasa bei yake imefikia kiasi gani. Maana wakati ule kitabu kimoja kinauzwa milioni 3 fedha Tanzania, na viko vitatu lazima utoe milioni 9 kwa wakati ule, kwenye miaka 1990, kuanzia 99 na kushuka. So nikutana na mwanaume Yesu. Yesu huyu, Yesu sio mwanaume. Yesu anaitwa mwanamume wa wanaume. Kuna tofauti. Mwanaume anaoa, lakini mwanamume hawezi kuoa. Yaani mwanamume wa wanaume, Yesu Kristo. So kabla sijakutana naye sasa kwenye chumba cha uganga na uchawi, huyu mwanamume, vitabu vipo.
Vinafanyaje? Kabla tujakwenda kwa mwanamume wa wanaume, hebu tuongelee kuhusiana na hivi vitabu.
Vitabu hivyo kuna sura fulani nilifundishwa jinsi ya kusoma, na Kuna pepo fulani anaitwa Araba. Araba, japokuwa kuna watu wamempa jina si la kwake, wamesema anaitwa Chuma Ulete. Chuma Ulete sio jina lake, anaitwa Araba. Na wa pili anaitwa Tajiruni. Ukisoma kile kitabu kuna sura fulani ukishafungua ukisoma fedha inashuka tu.
Yaani unaiona inashuka hewani, inateremka chini, au unaenda kwenye kitanda unaichukua, au chini ya godoro? Hebu nieleze vizuri.
Ya, wakati
Unakuwa kwanza umekaaje? Unakuwa wapi?
kile chumba nilichokuwa nakalia mimi kilikuwa ni chumba ambacho hakina kiti, kina zulia tu kama zulia lizuri hili, shafahamu zulia, halafu nakalia miguu naikunja kama nakula ubwabwa. Kwa lugha ya kule nimekalia, nimekaa tayatu. Kunapokuwa nimekaa pale, alafu mbele panakuwa na kitezo. Kitezo cha kuweka ubani maskati na nini, ubani jalu unaweka pale, alafu na kile kitabu. So kitabu unanuia unataka shingapi, lazima kwanza unataka kiasi gani cha fedha, sio unataka fedha kiasi gani. Kama labda unataka milioni 70. Wapo kuna watu kama unavyosema hawafanyi biashara, hawafanyi chochote, nenda Kariakoo hakuna maduka yao, hakuna chochote, lakini wanashusha
Mahela.
fedha, inashuka na wana miradi, kila kitu ipo. Kwa sasa unaketi pale unasema nataka milioni 70 leo. Basi unapokaa unasoma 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 unasoma, unabembeleza, zipo jinsi ya kuzungumza, unaanza kuona tu zinaanza kushuka milioni moja moja.
Katika jina la Yesu. Unasemaje?
Ti yani unashangaa burungutu imefungwa milioni moja moja.
Yaani ni burungutu kama za benki. Lekrobos.
Kama ni milioni 5 5 basi ni hivyo. Zinashuka tu ti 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 ti.
Ha?
Zikafika 70 na 7 basi kesi inakwisha pale. Sasa hiyo fedha inatoka wapi? Zinashuka, lakini ni fedha katika kama fedha.
Hizi hela haziyeyuki, zinachukuliwa kabisa.
Tunapataje fedha hizo? Ni kwamba zinachukuliwa benki. Jaribu kufanya research mtangazaji, kwamba kuna mtu anafanya kazi benki, labda BOT au CRDB benki, ushafahamu, alafu unakuta amepata rosi labda milioni 2-3 na hajachukua chochote, na mtu anapata kesi ya fedha ambayo hajaitumia.
Hapo kunakuwa kuna loss.
Unaweza ukashangaa kati ya mume na mke katika nyumba, fedha ziko kwenye briefcase, labda fedha zipo labda 300,000, mama ziko wapi? Hajui. Ugomvi. Hiyo fedha ni fedha halali. Ndio maana kuna benki zingine zilikuwa zinafilisika, hakuna chochote, hakuna fedha. Kuna wataalamu waliosoma elimu hiyo ya fedha.
Sasa nikuulize swali.
Na
Wengi wanaofanya hivyo, kwa hiyo wewe ulikuwa unafanya hivyo unavuta hela, ulikuwa tajiri? Utajiri uliupata babangu?
mimi niseme wakati nikiwa huko nilijaliwa kujenga majumba. Tabora nimejenga, na hata hapa Dar es Salaam sehemu moja Bungoni Ilala nimejenga. Kuna sehemu moja inaitwa Kahama Shinyanga nimejenga.
Ah?
Yani kama nyumba nilikuwa nimejenga. Naona niko na majumba na nilikuwa na usafiri naheshimika. Kijana mdogo sana kwa sababu nimesoma.
Unasema ulikuwa na vipo au uliondoka baada ya wewe kuacha?
Vipo vinaendelea kama Tabora zipo, lakini kuna nyumba moja Ilala Bungoni nilipokuja kukutana na mwanamume huyu. Unajua kuna mgawanyiko wa mashetani. Kuna mashetani mengine mtu yanatumwa kwa mikataba. Hata kama utaombewa lazima kuwepo na sadaka kuvunja madhabahu. Ndio maana jaribu kuwaza kwenye makanisa, unashangaa leo namwombea huyu, yanalipuka mapepo. Ya, tunaondoka nafunguliwa vipi? I'm okay. Lakini the same Jumapili jao tena yanalipuka ya mikataba. Sasa mikataba huwa yanatoka kwa sadaka kuvunja madhabahu, yako maelekezo. Sasa mimi baada ya kuwa nimekutana na Yesu, nilikuwa na mikataba mingi. Kwa nyumba yangu sasa Bungoni nilitoa nyumba hiyo kwa ajili ya kuvunja madhabahu. Nikapatia mtumishi wa Mungu kwa kuvunja madhabahu.
Hapo kidogo umenichanganya. Nyumba umeipata Kwenye njia za gizani. Ushanielewa hapo?
Naam.
Ushamfahamu?
Nishafahamu.
Wewe umeenda umefanya uganga, umepata nyumba. Alafu ili utolewe kwenye hayo maagano unatumia nyumba ile ile uliofanyia uganga kutoa sadaka, kutolewa majini. Inafanyaje kazi?
Ujue kwamba ile nyumba ni nyumba kama nyumba zingine.
Aha.
Kwa sababu unapojenga nyumba huwa hakuna nyumba za kipepo. Hakuna simenti ya kipepo.
Nyumba ni nyumba, msingi ni msingi.
Ushafahamu? Kwamba hakuna mabati ya kipepo. Kuna pata fedha unanunua simenti dukani, kila kitu dukani, unajenga kama unavyojenga watu wengine. Ila kama nyumba za kipepo ukitaka kuzipata nenda Gamboshi.
Zipo.
Zipo. Kule Shinyanga sehemu inaitwa Gamboshi. Ukienda mchana hakuna nyumba, usiku na mji mkubwa na mahoteli. Hizo ndio nyumba za kipepo, mchana zionekana. Ile nyumba ilikuwa nimejenga kwa pesa yangu. Nimejenga kwa pesa ile.
Kwa hiyo kweli ilikuwa nyumba na ina thamani ukienda kuiuza ni kweli nyumba.
Nyumba kwa sasa si ya kipepo, ila nilipata fedha kwa njia ya kipepo. Ni sawa kama unaweza kushangaa kwamba mtu wewe kama nabii, wapo maskofu, wapo mitume, si kila sadaka wanapewa. Unaweza kushangaa, nani mtumishi wa Mungu, nimekwenda Dubai, nimesafiri salama, nimeleta sadaka shukrani kama milioni 5. Kumbe huwezi kujua katoa wapi. Lakini ukichukua milioni 5 anaifanyia kazi na kazi inakuwa sawa.
Hapo sasa. Na mambo yanaenda.
Bado anakwenda baba. Kwa hiyo nisaidie kuvunja madhabahu.
Nimekuelewa. Na madhabahu yalivunjika.
Yeah. Haivunjika.
Haya, twende sasa pale kwenye kukutana na mwanaume wanaume. Haya mambo mengine sasa tuachane nayo. Ilikuwa vipi? Ulikuwa wapi Yesu akakutokea?
Niseme kwamba kwa mtazamaji, huyu kweli ni mwanamume. Ndio maana tunaposema jina la Yesu, jina la Yesu ni jina la cheo, lina mamlaka. Tunapochukua historia ya kibiblia, wakati nyakati za Biblia majina ya kutolewa tu ovyo ovyo, yalikuwa yanatolewa kwa makusudi. Kwa mfano tunaposema Musa ni kwamba aliokolewa kwenye sehemu ya kuuawa. Ibrahimu ni baba wa imani. Kwa jina la Yesu, Yesu ni wa tofauti. Alinikuta kwenye chumba cha uganga tarehe 6 mwezi wa 9 1998 saa 9 mchana.
Jesus.
Naam.
Mpaka unakumbuka tarehe na siku na saa.
Kibibilia anasema kumbukeni siku ile mlipotoka Misri. Hiyo ndio tuna ushahidi kibibilia. Ile sehemu kwamba nikumbuke siku ya kuzaliwa kwangu kimwili, kibibilia haipo ushahidi. Ila tu tunafurahi kwamba happy tunaimba sio na ya tu hiyo.
Happy birthday.
Lakini sasa kukumbuka siku ya kutoka Misri lazima nikumbuke. Hiyo siku nilikuwa nimepewa tenda ya kupata milioni 70. Hiyo fedha itatumika kwa ajili ya kufanya mambo ya maagano, makafara. Hasa nikiwa kwenye chumba changu, nilikuwa nimezoea ninaposoma dua, alafu karatasi ile inakuja karatasi nyeupe ina hang tu pale juu. Naam. Alafu naisomea dua, alafu inakwenda mbele, kisha shuka inageuka inakuwa majini. Kuna yatuma kwamba kalete milioni 5, milioni 7, milioni ngapi, na salimia anaondoka.
Hayo majini yanakuja kama watu unayaona kama una
Yani ikishuka karatasi ile pale inageuka kuwa majini watu kabisa live.
kabisa watu kama mimi na wewe.
Na jicho la jini linacheza kama rubino hivi.
Katika jina la Yesu. Wewe.
Linacheza. Ndio maana kuna watu wengine wenye imani za kishirikina wanawatafuta sana albino kwa kujua macho yao katika ulimwengu wa kishetani. Ndio maana omba sana serikali ya Tanzania watu namna hiyo wakamatwe katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu.
Sasa wanaonekana
Kwa hiyo wanafanya, wanakuwa weupe, weusi.
yani wana rangi za kila binadamu.
Kwa kuna Wachina, kuna Waarabu, kuna Wazungu.
Wapo Afrika, wapo wazungu, wapo Wahindi, wa kila lugha, kila rangi.
Wewe umeshaona live kabisa mnaongea.
Naongea nao. Naongea nao wale, simesomea, nimewasomea. Usisahau katika shuhuda zangu nilikwambia kwamba mtumishi kwamba niliwahi kuoa mke jini.
Ne.
Usisahau, anavaa mwili wa mtu. Haikuwa inaitwa Shamsu. Binti Yahya. Sasa nilikuwa na mke anavaa mwili wa mtu.
Yaani ni jini Mwenyezi Mungu.
Mimi sasa wakati ule kabla sijakutana na Yesu nilikuwa nasema majini kuna baba mkwe wa kijini, shemeji zangu. Sasa Yesu ameniokoa.
Jesus.
Sasa wakati ule ninasoma dua kama zamani. Ghafla ikatokea ile karatasi kama zamani. Lakini Nikasoma dua kumshukuru Mungu alinisaidia.
Hapo hapo kabla ya dua. Mimi bado na maswali hapo kabla ya dua. Jini linafananaje? Jini, yani anakuwa amevaa nguo ninazovaa mie, anakuwa yuko uchi, anakuwa amevaa labda kanzu au amevaa shera au hivyo.
Ya swali lako lina hekima na busara na maarifa. Niseme tu kwamba kama unavyojua kuna mkanda. Hii mkanda tunavyofunga hii. Kuna ojina feki. Mkanda niliovaa mimi nimenunua Mlimani City shilingi 150,000 wa ngozi. Na kuna mikanda mingine shilingi 3,000.
Lakini yote mikanda.
Yote mikanda unaiona mpaka ujue maarufu na quality yake. Sasa kwa wale watu, ndio maana hapa mjini kuna mtu wa kweli na mtu feki. Kuna gari ya kweli na feki. Sio kila mtoto wa kike Dar es Salaam hapa, Moshi, wapi, si Tanga anaendesha gari ni watu. Wengine majini. Lakini unaona ni mtu kabisa, kapendeza, kavaa, anaendesha gari yake nzuri V8, safi kabisa na kama saki. Umeona? Mapepo anavaa mwili wa mtu.
Katika jina la Yesu.
Kwa sasa ni watu kabisa kama watu wengine. Yaani huwezi kwa sio wa usipokuwa makini. Ndio maana sasa kuna vitu vingi kama ndugu zetu kutoka Nigeria wametufundisha vitu vingi sana. Ya, kuna za kweli hizo wanafanya comedy zao, lakini kwenye movie zile ni vitu vya kweli kabisa.
Kwenye movie zile.
Una kama dada unashangaa nyoka anakuja anajibadilisha na kwa dada anaingia mjini.
Katika jina la Yesu.
Na unamwona ni mtu. Basi mifano na mashetani majini mwenye elimu ya kuyaita yanabadilika kwa staili hiyo. Mwili wa mtu kabisa. Na yuko safi na anakusalimia habari gani, wajisikiaje, salamati, hujambo?
Hey!
Naam. Kama amejifanya wametumwa kanisa, Bwana Yesu asifiwe, amina, mnaendeleaje jamani, tunampenda. Lakini hana mamlaka kukutazama hivi. Ukitaka kuweza, kama utajua huyu ni mtu kweli, mkazie macho. Lazima atangusha, ataangalia chini, jala, kumbe huyu ni si yule mtu. Tuko pamoja, hujaondoka hapa.
Tuko pamoja sana. I say, mimi nishahama.
Kwa hiyo sasa ni watu kama watu.
Lazima ndo macho yao yanakuwa kama yanafanya fanya hivi.
Lakini sasa wale waliovaa maumbile ya kibinadamu unaona kama yuko sawa, lakini macho yao yanameza picha.
Sijakuelewa.
Na utanielewa tu.
Nieleze baba.
Yanameza picha. Tafsiri ya kumeza picha, ile lensi yako nyeusi hiyo. Mimi sasa hivi najiona humo ndani kwenye lensi. Na wewe kwa kuwa mimi ni binadamu OG, kwenye lensi yangu unajiona.
Kabisa.
Sasa ukikuta sasa jini mtu, ukiangalia ile lensi hujiwezi kujiona mle ndani, ina meza pia, yani huwezi kujiona.
Katika jina la Yesu.
Anatembea tu anaangalia hivi, lakini kimwangalia ile picha yake ya kwako huwezi kuiona. Yani zile lensi zao nyeusi si kama za binadamu wa kweli. Ushafahamu, zina meza picha, maana picha haiwezi kuonekana. Ushanipata?
Shakusoma.
Sasa walishuka wale, nikawa natuma hivyo. Sasa siku ile sasa na tarehe 6 mwezi wa 9 98 saa 9 mchana, karatasi kashuka kama zamani.
Saa 9 mchana.
Nikasema, nikamshukuru Mwenyezi Mungu.
Eti unamshukuru Mwenyezi Mungu?
Hata Mungu
Mwenyezi Mungu yupi sasa?
kuna neno Mungu ni kama rais.
Aha, nimekuelewa.
Lazima ujue neno Mungu ni neno, ni kama rais. Na muabudu Mungu, uliza Mungu gani? Mimi nampenda rais. Rais gani? Ataje? Rais mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, rais wa Tanzania. Ruto utajua ni Kenya. Kwa ukisikia tu rais lazima uulize Mungu, Mungu gani? Mungu akasikia, yani Mungu nikamwomba Mungu, Mungu kwa herufi ndogo, Mungu mwenye Mungu wa dunia hii. Naye anaitwa Mungu. Huwezi kusema kwamba namuomba shetani. Nenda kwa waganga wa kienyeji wote wanafanya vitu vya ajabu ajabu, uchawi.
Na wale wako useme shetani.
Hawasemi kwamba shetani, wanasema kwamba Mungu nisaidie, Mungu niwezeshe. Mungu wao naye ni Mungu, ana serikali yake, anataka kuabudiwa kama Jehova Shama. Anataka kutolewa sadaka, yeye anataka kafara, yeye anataka fungu la 10 huko.
Katika jina la
Yani amejiringanisha, anataka asifiwe, anataka abudiwe kama jinsi Jehova Shama aliyeumba vitu vyote anachotaka, na amejilinganisha vile vile.
Mungu atusaidie. Katika
Ndio maana anaitwa Mungu wa dunia hii. Vitabu vinasema Mungu wa dunia hii amebadilisha fikra za watu, amewafanya watu kuwa vipofu wasione kweli na haki ya Mungu.
Umeona? Ndio Jehova Shama. Kwa hiyo sasa nikamwomba Mungu kwa herufi ndogo ile M ndogo.
Sawa. Sawa.
Maana shetani Lucifer anaitwa Mungu.
Asante.
Basi nilipomwomba siku ile sasa ile karatasi ikashuka. Lakini haikwenda kama zamani. Ikahang tu pale juu. Nikaona labda nimekosea kusoma dua, nikasoma tena dua kwa taratibu sana. Lakini karatasi haikwenda. Lakini ghafla nikaona maandishi matatu katika ile karatasi ile. Maandishi matatu: Yesu atosha tu.
Jesus.
Yesu atosha tu. Maandishi matatu. Ile karatasi kafutika. Ilipofutika yani kama ushuhuda wangu unafanana kwa mbali na Sauli Paulo. Ya, mimi nikasikia kama tetemeko tu kama kile chumba changu. Alafu nikasikia sauti na natetema kwamba Rashidi, hubiri injili yangu mimi Yesu. Nasikia sauti. Ikarudi mara pili kwamba Rashidi, hubiri injili yangu mimi Yesu. Sikuisikia tena.
Mungu mtakatifu.
Ndio kabisa sasa nisikia kama nakufa sio muda mrefu. Nikasema namtafuta Yesu uko wapi? Ndio nikatoka kwetu nilipokuwa nafanya uganga, nikatafuta kanisa sehemu moja iko mtaa wa Lindi, Keropiti. Kuna mchungaji mmoja alinipokea, nilifanya kutana nafanya ibada mtaa saa 10 pale 11. Nikaingia tu moja kwa moja mpaka madhabahuni. Nimevaa kanzu yangu, nimevaa kofia, tasbih hapa kidini, nafika pale, mimi naingia moja kwa moja madhabahuni, sijui. Bana vipi? Namtafuta Yesu, amesema nihubiri injili yake. Kuna mzee mmoja anasijamsahau mpaka sasa, anaitwa mchungaji Tibane Nasoni. Yule mzee alinipokea na akaniongoza sala ya toba. Nilikuwa na vitu vyangu, nilikuwa na mahilizi, nilikuwa na hilizi ya jini 3,000.
Irizi moja inakaa jini 3,000.
3,000 ilikuwa napumua hivi nasoma dua.
Katika jina inapumua.
Ilikuwa napumua. Ndio nilikuwa na naam. Inapumua, lakini pamoja na majini 3,000 nilipoombewa katika jina la Yesu, tunavunja roho za mashetani, tunakufungua kwa mamlaka ya jina la Yesu. Sasa nikaona kumbe jina la Yesu lina mamlaka kushinda uganga wangu. Kwa nini? Mimi ili nimfanyie mtu nachukua ni maskati, nafanya hiki, nafanya sarakasi, lakini wanasema katika jina la Yesu mtu anafunguka. Bila vitu maruchanjo cha lema. Alafu ile jina la Yesu nikisikia, niko nasikia kwamba yani ninapigwa vitu fulani.
Kama unapasuka.
Nikasikia nimepigwa. Baadaye nikapoteza fahamu. Kuja kupata akili, wakasema wengine walikimbia kwenye maombi.
Wewe vitu ulivyokuwa unafanya
Mako ulibadilika badilika mara kadhaa. Lakini Yesu ni Bwana. Yesu ni anajieleza, Yesu ni yeye yule jana na leo na hata milele.
leo na hata milele
Mwanamume Yesu akaniokoa. Mpaka sasa kinywa changu kinatangaza habari za Yesu. Na huu ni ushuhuda tu, mtangazaji. Mimi sasa ni mtumishi wa Mungu, ni apostle, ni mtume, Daktari Peter Rashidi Sharif Abubakar. Nahubiri habari za Yesu. Na nimethibitisha kwamba Yesu, wamekuja watu na waombea kwa jina la Yesu na watu wanafunguliwa.
wanapona.
Bila sarakasi, bila sijui nini, kwa jina la, yani jina la Yesu linajitegemea, lina uweza, lina nguvu, lina mamlaka.
Na mamlaka.
Alihitaji visaidizi kwamba ndio kusaidia, hapana, anajitosheleza sana. Kwa sababu hiyo sasa mimi mtumishi wa Mungu. Kwa sababu hiyo nakiri Yesu ni Bwana.
Sasa ni vizuri unakiri Yesu ni Bwana, na hongera sana mtumishi wa Mungu, yani nimeguswa sana.
Amina, amina. Amina, amina.
Lakini pia wewe ni binadamu, ushanielewa eh?
Naam, naam.
Maisha haya bado magumu, mazito, ushanielewa? Kuna vitu unafanya Yesu una Yesu, lakini kuna time una 20,000, ushanisoma besti yangu.
Naam. Naam, naam, naam.
Kuna time unakaa unahitaji, unaona nyota, na kwa kipindi kile unaeleza kuhusu nyota, unamwona mtu ana nyota njema, namuuliza wewe hivyo.
Mm. Mm.
Sasa hujawahi kushawishika kuvuta hela, kushawishika kuiba nyota ya mtu ukiwa ndani ya Yesu? Kama ni binadamu, sio leo unakutana na mtu umempenda, unaona maisha yake mazuri, ngoja mimi usiku nikachukua ile nyota, nijaribu kuichukua ile nyota, inawezekana, haiwezekani.
Mm, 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 mm. Mm. Mm.
Imewahi kukutokea?
Labda kuna kipande kadogo nikaseme kama utaniruhusu.
Tafadhali na kuruhusu sana.
Kazi hii niliifanya bado nikiwa mchanga wa imani.
Tarehe 6 mwezi wa 9 98, 1998. Sasa mwaka 1999 bado ni mchanga wa imani. Kwa kweli nilirudia. Kwa nini nilirudi?
Hard Talk with Mwasha. We talk it hard, really hard.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.